Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuanzia jana jioni kulianza kusambaa taarifa za kukamatwa na kushikiliwa kwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, vile vile ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anaitwa ZITTO Zuberi Kabwe, na ilidaiwa alikamatwa ilikuwa ni jana kuanzia majira ya saa 8 hivi mchana uwanja wa ndege wa Zanzibar, wakati akiwa katika taratibu za kutaka kusafiri kwenda nchini Kenya. Hata hivyo, baadaye jioni ZITTO Kabwe aliachiwa na haikufahamika chanzo cha kuzuiliwa kwake ni kipi. Miongoni mwa waliothibitisha kukamatwa na kushikiliwa kwa ZITTO Kabwe ni mwenyekiti wa kamati ya itikadi, mawasiliano na uenezi wa chama hicho cha ACT Wazalendo anaitwa Salim Bimani, aliyethibitisha kukamatwa kwa ZITTO na sababu za kuzuiliwa kwake hakuwa ameziweka wazi. Leo hii ZITTO Zuberi Kabwe amezungumza na vyombo vya habari na kueleza kile kilichomsibu.
Jana nikiwa pamoja na wenzangu baada ya vikao vya chama tulivyofanya Dar es Salaam, tulikuwa na safari ya mikutano tu yetu sisi wenyewe kama viongozi na baadhi ya viongozi wa chama akiwemo ndugu Mazrui, ndugu Jussa na viongozi wengine kutokea kule Dar es Salaam. Tulikuwa na safari ya kwenda Mombasa. Tulipofika idara ya pale kwenye desk la uhamiaji airport ya Zanzibar, sababu ndege yetu ilikuwa inaondokea Zanzibar. Baada ya wenzangu kuwa wamegongewa mihuri na kupita, maafisa wa idara ya uhamiaji wakaniomba nikae pembeni, kuna maelekezo ya ziada. Nikatii, nikakaa pembeni. Baada ya muda wakaja kunieleza kwamba kwenye system yao imeonekana kwamba mimi nina zuio la kutokusafiri nje ya nchi. Nikawauliza hiyo zuio limetolewa na nani? Kwa sababu sina zuio lolote la mahakama, na mahakama pekee ndio yenye mamlaka ya kuweza kuweka amri ya raia kutoka nje ya mipaka ya nchi. Sijawahi kuitwa kuhojiwa kwa tuhuma zozote TAKUKURU. Wanawezaje tu kutoa amri ya kunizuia kusafiri? Wakasema wao hawana maelezo isipokuwa watafuatilia kwa wakubwa wao kisha watatupatia maelezo. Baada ya muda kidogo wakaniambia, bana, hakuna shida yoyote, unaweza ukaendelea na safari. Nikiwa katika eneo la security kuweka mizigo kupita, wakaja maafisa wengine wenyewe hawakuwa na nguo za uhamiaji, wakasema hapana, huwezi kusafiri na inabidi sasa hivi tutoke twende uhamiaji makao makuu kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kwa hiyo nikawaruhusu wenzangu waendelee kwa ajili ya kuendelea na kazi ambayo tulikuwa tumepanga kuifanya. Nikaenda makao makuu ya uhamiaji. Tumekaa muda mrefu sana pale. Tumeweza kupata mahojiano rasmi kwenye saa 1:30 hivi, ambapo alikuja naibu kamishna wa polisi Zanzibar, kaimu kamishna wa uhamiaji Zanzibar, na mmoja anajiita mkuu wa intelijensia, sikushika vizuri wadhifa wake, na maafisa wengine wa polisi. Uhamiaji wakasema wao hawana shida na mimi kwa sababu kazi yao wenyewe ilikuwa ni kuzuia tu nisisafiri. Kwa hiyo ila wakasema polisi wana shida na mimi. Polisi wakasema kwamba wamepewa agizo na TAKUKURU kwamba wanikamate kwa sababu nina makosa, na makosa hayo ni ya kuvunja sheria ya huduma ya habari, sheria ya mwaka 2016 kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza B, ambacho kinaelezea kama kutoa taarifa ambazo zinaweza zikaleta chuki na uchochezi na mambo kama hayo. Bahati nzuri mwanasheria alikuwa amefika, Ali Omar. Ali Omar.
Na kwa pamoja tukawauliza, kwanza TAKUKURU hawana jurisdiction Zanzibar, sababu sheria ya TAKUKURU haiapply Zanzibar. Na tukawaambia kwamba sheria ya TAKUKURU mwisho chumbe, kwa hiyo wanawezaje kutekeleza hiyo amri au hilo agizo au hayo maelekezo ya TAKUKURU wakati sheria ya TAKUKURU haifanyi kazi Zanzibar. Lakini baadaye uhamiaji wakawa wametuomba kwamba kwa sababu wao wameshamalizana na sisi, ni vizuri sasa mahojiano mengine yaende kufanyikia polisi. Kapelekwa polisi makao makuu Zanzibar, na bahati nzuri na mwanasheria mwingine akawa amekuja. Taratibu za kisheria zikafuatwa, kwa wakawa wamechukua simu, na hii sio mara ya kwanza simu kuchukuliwa, hii sasa sijui ni mara ya 6 sasa, na wakawa wamechukua na laptop. Baada ya hapo tukawa wameniachia bila, hawakunichaji, hawakunipa mashtaka yoyote, na wala hawakusema uripoti lini TAKUKURU. Sababu nimewauliza TAKUKURU kwa nini hawajanikamata kama wana jambo na mimi, wakasema wanakutafuta hawakupati. Kama mimi mbunge, niko bungeni kila siku. Kwa siku 3 zilizopita nilikuwa na vikao vya chama sehemu ambayo iko wazi, ofisi za chama Magomeni. Tumefanya mkutano na waandishi wa habari jana ambao umetangazwa siku moja kabla.
Aidha, idara ya uhamiaji Zanzibar inasema kuzuiliwa kusafiri nje ya nchi kwa kiongozi huyo wa ACT Wazalendo ZItto Kabwe kunatokana na agizo la serikali ya Tanzania. Msemaji wa uhamiaji Zanzibar anaitwa Sharif Abakar Sharif ametoa kauli hiyo pale mjini Unguja Zanzibar. Amesema kilichofanywa na uhamiaji ni kutekeleza agizo la serikali la kumzuia baada ya kuonekana kuna haja ya kumzuia kwa mujibu wa taratibu ya vyombo vya ulinzi na usalama juu ya utekelezaji wa maagizo ya serikali. Sisi kwa kuwa ni sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama tulitekeleza agizo hilo la kutokumruhusu kusafiri nje ya nchi ya Tanzania, na tayari tumeshamfikisha katika vyombo vingine vya sheria kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria na kikanuni, alisema Sharif. Aidha, mchana wa jana ZItto Zuberi Kabwe alizungumza na vyombo vya habari ofisi za ACT Wazalendo Magomeni, Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine alizungumzia mgogoro wa pale Sudani, kadhalika akazungumzia ishu ya uchumi wa Tanzania, na bila kusahau uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika hivi karibuni hapa nchini.
Takriban siku mbili, jana na juzi, chama chetu kilikuwa na kikao cha kamati kuu ambacho kilikuwa kinajadili mambo mengi sana. Tulikuwa na ajenda nyingi kama ajenda 12 hivi, na baadhi ya maamuzi mbalimbali tuliona kwamba ni muhimu tuweze kuwashirikisha kwa ajili ya kutaarifu umma. Na nitachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kitaifa kuweza kuelezea baadhi ya hayo maeneo ambayo tumeona tuwaombe muweze kufahamisha umma. Eneo la kwanza ni mambo yanayoendelea nchini Sudan, mauaji yanayoendelea baada ya wananchi kujitokeza kwa wingi kufanya mabadiliko ambaye alimuondoa rais aliyedumu muda mrefu sana madarakani, Rais Omar al-Bashir. Na chama chetu kinatoa salamu za mshikamano kwa Waafrika wenzetu wa Sudan ambao wanapita katika wakati mgumu sana hivi sasa. Mauaji makubwa yanayoendelea Sudan yanapaswa kulaaniwa vikali, na chama chetu kinaungana na tamko la Umoja wa Mataifa na lile la Umoja wa Afrika la kutaka uchunguzi wa kina wa matukio ya mauaji huko Sudan. Kamati kuu ya chama imepitisha azimio la kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kulaani mauaji ya wananchi wa Sudan yanayoendelea hivi sasa. Pili, kuunga mkono maamuzi ya Umoja wa Afrika ya kuisimamisha Sudan katika shughuli zote za Umoja wa Afrika mpaka hapo serikali ya kiraia itakapokuwa imepatikana. Na tatu, tunamtaka waziri wa mambo ya nje ya nchi Kumwita balozi wa Sudan aliyeko hapa Tanzania na kumhoji kufuatia matendo yanayoendelea nchini kwake. Jambo la pili ni ushirikiano wa vyama vya upinzani hapa nchini. Kamati Kuu imewapongeza viongozi wakuu wa chama kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyama vingine vya siasa katika kupigania, kuitetea na kuilinda misingi ya demokrasia nchini ambayo imevurugwa kwa kiasi kikubwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano. Kamati Kuu imewaagiza viongozi wakuu wa chama kuendelea kushiriki kikamilifu kwenye ushirikiano na vyama vingine na pia kuhakikisha utekelezaji thabiti wa Azimio la Zanzibar lililotangaza mwaka huu 2019 kuwa mwaka wa mapambano ya kudai demokrasia. Pia Kamati Kuu imemwagiza Katibu Mkuu wa chama kuwaandikia makatibu wakuu wengine wa vyama vingine vya upinzani kutafakari namna bora ya vyama vya upinzani kushirikiana kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Tatu, chama chetu kitashiriki kupigania tume huru na uchaguzi huru. Kwa uzito wa kipekee, Kamati Kuu imeendelea kuwapongeza mwanaharakati Bob Chacha Wangwe na wakili Fatma Karume kwa kusimamia vema kesi ambayo kwayo Mahakama Kuu ya Tanzania ilibatilisha vifungu kwenye sheria ya uchaguzi ambavyo vilikuwa vinawapa nafasi wakurugenzi wa halmashauri ambao wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Chama chetu kitaendelea kuwaunga mkono Bob Chacha Wangwe na wakili Fatma Karume katika kuhakikisha kuwa uamuzi wa Mahakama Kuu unaheshimiwa. Pia Kamati Kuu imewaagiza wanasheria wa chama kufungua kesi ya kikatiba chini ya hati ya dharura kuomba tafsiri ya kimahakama iwapo hukumu ya Mahakama Kuu kwenye kesi ya Bob Chacha Wangwe inaathiri ushiriki wa wakurugenzi wa halmashauri kama wasimamizi wa uchaguzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Kwa upande wa Zanzibar, mabadiliko ya sheria ya uchaguzi Zanzibar yameipa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar mamlaka makubwa ya kuvuruga uchaguzi. Pia yameruhusu wanajeshi na watu wa usalama kupiga kura kabla ya siku ya uchaguzi, jambo ambalo laweza kutumika vibaya na kutoa mwanya wa kuiba na kuvuruga uchaguzi. Kamati Kuu imewapa maelekezo wanasheria wa chama kufungua mashtaka mahakamani ili kuondoa vifungu vipya vya sheria ya uchaguzi wa Zanzibar ambavyo ni hatari kwa uchaguzi huru na haki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.